Jana tulikuwa tunaangalia mambo ambayo yanasababisha usimuone Mungu katika maisha yako. Tulikuwa tunaangalia mambo ambayo yanasababisha usimuone Mungu katika maisha yako. Mambo ambayo yanasababisha usimuone Mungu katika maisha yako. Na sikuwa nawaongelea watu wengine, nikawa najiongelea mimi mwenyewe, kwa sababu huwezi ukafundisha kitu usichokiishi. Huwezi ukawa unafundisha sehemu ambayo umeshinda tu pasipo kufundisha sehemu ambayo umeshindwa na namna ambavyo Mungu alikusaidia ukaweza kuvuka, au namna ambavyo Mungu anaendelea kushughulika na maisha yako. Na jana nikawaonyesha namna ambavyo Mungu amekuwa akishughulika na maisha yangu, namna ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa akishughulika na madhaifu yangu siku hata siku hata siku. Na Roho Mtakatifu alivyokuwa akiendelea kushughulika na maisha yangu, nikaja nikagundua kwamba sio mimi tu ambaye ninasumbuliwa na hayo maeneo. Nikaja nikagundua kumbe ni Wakristo wengi wanakuwa na shida kwenye hilo eneo. Na nilivyokuwa naendelea kuchunguza maandiko na kuchunguza Wakristo wengine, nikaja nikagundua Wakristo wengi wana shauku ya kumwona Mungu kwenye maisha yao, lakini hawajamuona akiwa halisi kwenye maisha yao. Nikachunguza Wakristo wengi, shauku ya moyo yao ni kumuona Bwana Yesu akiwa halisi kwenye maisha yao, ni kumuona Yesu akiwa halisi kwenye kila eneo la maisha yao. Wengine wamejitahidi hata kufunga na kuomba ili waweze kumuona Yesu. Wengine wamefunga siku 3, wengine walifunga siku 7, wengine wakafunga siku 21, wengine wakafunga siku 40, wengine wakafunga mpaka siku 100. Wanamtafuta Bwana kwa kiu na kwa shauku waweze kumuona, lakini bado Bwana hajajifunua kwenye maisha yao. Wengine wametafuta mbinu na kuangalia labda watumishi wa Mungu wengine walifanya nini. Wakagundua wengine walikuwa wanaenda milimani kuomba, na wakaamua sasa, ili nimuone Bwana, ngoja labda niende nikakae mlimani kuanzia asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi, ili niweze kumuona Mungu. Na wamefanya hayo yote, lakini bado huyo Bwana hajawa halisi kwao. Na mimi hayo yote nilifanya. Nilifunga sana, niliomba sana, nilifanya nilichokuwa najua chote ili nimuone Mungu katika maisha yangu. Kwa sababu kiu yangu nilikuwa sitaki kuendelea kuwa kama nilivyokuwa. Kiu yangu sikutaka maisha yangu yaendelee kuwa kama yalivyokuwa. Kwa nikawa namwambia Yesu, mimi ninakosea wapi? Mimi ninakosea wapi? Ninakosea wapi? Ninakosea wapi? Nikaanza kutafuta makosa. Nikaanza kuangalia dhambi nilizokuwa nazifahamu ambazo zinaweza zikasababisha mtu asitumiwe na Mungu. Nikaangalia dhambi ambazo zinaweza zikasababisha Mungu asijifunue kwenye maisha ya mtu. Na nilivyokuwa naendelea kuangalia, nikagundua hata watumishi wa Mungu wengine kama wakina Samsoni walikuwa ni dhaifu, walifanya uchafu wa kila aina, lakini bado Mungu akawatumia. Nikamwambia Mungu, tatizo langu ni nini? Nasoma Waamuzi 16, namuona Samsoni anaingia kwa mwanamke kahaba, anatembea naye, na baada ya kutembea na yule mwanamke anatoka, na bado nguvu ziko pale pale, na bado Mungu akamtumia kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Nikamwambia Mungu, tazama Samsoni amekosea, lakini bado Mungu ukaendelea kumtumia. Mbona mimi sikuoni Mungu? Mbona mimi sikuoni? Haikuishia hapo. Nikamwonyesha Mungu, tazama Samsoni huyu anamwambia Delila uongo, na bado nguvu hazijaisha. Nikaendelea mbele kidogo, Waamuzi 16. Nikamwambia Mungu, tazama Samsoni anasema uongo mara pili, lakini nguvu hazijaisha bado, bado unaendelea kuonekana kwake.
Nikamwambia Mungu, yaweza kuwa mimi sijafanya makosa kama Samsoni. Mbona Mungu mimi sikuoni? Mbona mimi sikuoni? Sikuoni. Bado Mungu yuko kimya ananisikiliza tu. Nilipotazama jambo la tatu ambalo Samsoni alilofanya, akamwambia Delila ukweli, nguvu zikaisha. Amesema uongo mara ya kwanza, nguvu hazijaisha. Amesema uongo mara ya pili, nguvu hazijaisha. Amesema ukweli, nguvu zikaisha. Nikamuuliza Mungu, Samsoni amekosea wapi mpaka nguvu zimeisha? Kwa nini Mungu Samsoni amesema uongo, nguvu hazijaisha? Akasema uongo mara ya pili, nguvu hazijaisha. Akasema ukweli, nguvu zikaisha. E Mungu, e Mungu, e Mungu. Mungu nifunulie niweze kuona shida ni nini. Roho Mtakatifu akaniambia mazoea, mazoea. Kilichomfanya Samsoni anguke, kilichomfanya Samsoni anguke sio kusema ukweli. Kilichomfanya Samsoni anguke ni kumzoea Mungu. Narudia tena, kilichomfanya Samsoni anguke ni kumzoea Mungu. Ukitazama Waamuzi sura ya 16, unamuona Samsoni anatembea na kahaba, nguvu hazikuisha. Akakalili kwamba hata kesho nikifanya hivyo hivyo hakuna kitakachotokea. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Alikalili kwenye kichwa chake, kwa sababu jana nilifanya 1 2 3 na nguvu hazijaisha, hata leo nikifanya vile vile nguvu hazitaisha. Mpendwa, hakuna hatari katika maisha ya Mkristo kama kumzoea Mungu, kwa sababu mazoea hayaonekani. Kwa sababu hata Samsoni hakuweza kugundua kwamba amemzoea Mungu mpaka alipoanguka. Natazama jambo hili, mazoea yalivyo. Samsoni ametenda dhambi hata kutubu, hakuwa na haja ya kutubu. Kilichomfanya asitubu ni nini? Mazoea. Ukitaka ugundue kwamba maisha yako yamejaa na mazoea, nini utaanza kuona kwenye maisha yako? Jambo moja, hata unapokosea ni ngumu sana kutubu. Kwambia Bwana nimekosea, Bwana nimekosea. Roho Mtakatifu akaniambia, Innocent, umeenda mbali sana. Innocent, umeenda mbali sana, umenizoea sana. Roho Mtakatifu akaenda mbali zaidi akaniambia, Innocent, Wakristo mmenizoea sana, mmenizoea sana, mmenizoea sana. Na ndio maana hamnioni, hamnioni, hamnioni. Nikamwambia Mungu, sema na mimi nibadilike. Sema na mimi Bwana, nipo tayari kutengenezwa na wewe. Kipindi ananiambia nije niseme ujumbe huu kanisani, nikamwambia Roho Mtakatifu, je, watu wako watasikia? Je, watu wako wataamini na kubadilika? Je, watu wako watararua mioyo yao na kugeuka na kukurudia wewe na kukuheshimu wewe kama mwanzo? Nikamwambia Yesu, je, watu wako watageuka na kuanza kukupenda kama walivyokuwa nakupenda mwanzo? Akasema hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni moja tu, waambie mazoea, mazoea yamefanya wasinione mimi. Akaendelea mbele, ananiambia waambie mazoea yamefanya Wakristo wasinione mimi kwenye maisha yao, wasinione mimi. Akaendelea mbele, Roho Mtakatifu ananiambia Innocent, waambie mazoea yamefanya au yamefungua mlango wa matatizo mengi kwenye maisha yao, na hawajui matatizo haya yametokea wapi.
Na wengine wamefungua milango ya magonjwa kwenye maisha yao. Kwa nini? Mazoea. Wengine wamefungua mauti, mlango wa mauti kwenye maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu ya mazoea. Wengine wamefungua mlango wa aibu na kudhalilishwa na kufedheheshwa kwa sababu ya mazoea kwenye maisha yao. Na jambo la kwanza ni kumzoea yeye. Jana niliwaambia mimi nilifika kipindi naingia hata kwenye maombi na simu yangu pembeni. Wakati mwingine hata message ikiingia nafungua namwambia Mungu, subiri kidogo. Hii message ni ya muhimu kuliko hata wewe. Subiri kidogo niangalie message hii nani anasema nini. Mungu, subiri kidogo, kuna appointment nimeweka na mtu muda fulani anipigie. Roho Mtakatifu akaniambia, Innocent, hamniheshimu, hamniheshimu, hamniheshimu. Mkiwa hata kwenye uwepo wangu hamniheshimu, hamniheshimu, hamniheshimu. Roho Mtakatifu ananiambia, ukitaka unione badilika, niheshimu na kunipenda mimi peke yangu. Niheshimu na kunipenda mimi peke yangu. Niheshimu na kunipenda mimi peke yangu. Hizo sanamu kwenye maisha yenu mziondoe, na mimi peke yake nikawe namba moja, nikawe namba moja. Wana wa Israeli waingia kwenye matatizo. Kwa nini? Walimzoea Mungu, nao wakatengeneza sanamu ya kuchonga na maisha yao yakaharibiwa. Kwa nini? Kwa sababu walimtoa Mungu kwa namba moja kwenye maisha yao, wakaweka vitu kwa namba moja kwenye maisha yao. Mungu, tuko tayari kubadilika. Tupo tayari kutengenezwa na wewe Jehova. Tuko tayari kutengenezwa na wewe Jehova. Tuko tayari kutengenezwa na wewe Jehova. Tuko tayari kutengenezwa na wewe. Tuko tayari kutumiwa na wewe Jehova. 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 Tumekuzoea vya kutosha. Tuko tayari kutengenezwa na wewe. Tuko tayari kutengenezwa na wewe. Tuko tayari kutengenezwa na wewe Bwana Yesu. Tuko tayari kutengenezwa na wewe Bwana Yesu. Tazama, Samsoni alianza vizuri na mazoea yakafanya akamaliza vibaya, kwa sababu alimzoea Mungu. Alimzoea Mungu, alimzoea Mungu. Na ukitaka ugundue kwamba alimzoea Mungu, ngoja tuangalie kitabu cha Waamuzi sura ya 16 nikuonyeshe jambo hili. Waamuzi sura ya 16. Nifinyange, nifinyange. Kwa tusome Waamuzi 16. Neno la Mungu linasema hivi: Samsoni akaenda Gaza, akaona mwanamke huko kahaba akiingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Mstari wa 3. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji, na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake. Akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ulio ule unaokabili Hebron. Mstari wa 4. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutapata kila, anasema nasi tutakupa fedha 100,000. Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Mstari wa 7.
Samsoni akamwambia, wakinifunga tu. Tazama Samsoni anachosema mstari wa 7. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Mstari wa 9. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani, wakamwotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Mstari wa 11. Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu na nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Mstari wa 12. Basi Delila akatwaa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakuijia Samsoni. Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, na akazikata akazitupa kutoka katika mkono wake kama uzi. Mstari wa 13. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, uweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi vyangu 7 vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtande. Mstari wa 15. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi vile, anasema umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asiri ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yale kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Mstari wa 17. Ndipo alipomwambia yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Mstari wa 18. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote aliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamuita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake. Oh. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni wa Filisti anakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine. Oh, rabasikete bekonsebrehida sayamando rabasia ranto kosa brahanda soya palabasia. Tazama hiki kitu. Samsoni anaamshwa kutoka usingizini. Delila anamwamsha Samsoni, Wafilisti wanakuijia. Ngoja nikwambie jambo hili utaelewa vizuri zaidi. Mtumishi wa Mungu yoyote huwa kuna namna ambayo Mungu anamtumia kila mtu. Kila mtumishi anafahamu nikifanya hivi namuona Mungu anafanya hivi. Na kitu ambacho Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha kwamba na watumishi wengi wa Mungu wamekalili namna ambavyo Mungu anatumia. Mtu anakalili namna ambavyo Mungu alikutumia jana, anaamini na Mungu atafanya hivyo hivyo leo. Sivyo, Mungu akaliliki. Kwa na Samsoni akakalili. Sasa tazama, kwa sababu juzi Delila alimshtua, akamwambia Wafilisti wanakuijia, na akaamka akafanya kama alivyozoea, nguvu zipo, akawapiga wale Wafilisti na kuwamaliza.
Siku nyingine Delila akamshtua, Wafilisti wanakuijia, Wafilisti wanakuijia, Wafilisti wanakuijia. Akaamka katika usingizi wake, akafanya kama alivyozoea siku zote. Oh, tazama hili jambo. Mara ya tatu anafanya kama alivyozoea siku zote, nguvu hakuna. Tazama hicho kitu. Tazama hicho kitu. Wa mstari wa 20, Waamuzi 16:20. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Kwa akajisemea moyoni mwake kwamba Wafilisti wamenijia, okay, nitaenda kama siku nyingine. Kwa akajinyoosha kama alivyokuwa amezoea siku zote, hamna kitu. Anashangaa, nguvu hamna. Biblia inatuambia namna hii, kumbe Bwana amemwacha. Na hicho ndicho Wakristo wengi wako nacho. Wanakalili na wanaishi kwa mazoea. Kwa sababu zamani yaweza kuwa alikuwa akiabudu, anajazwa na anaanza bubujiko lina flow ndani yake, machozi yanatoka anabubujika, anakariri, anafikiri siku zote itakuwa hivyo hivyo. Kwa inafika kipindi anaanza kwenda kwa mazoea, inafika kipindi anaanza kwenda kwa hisia na si katika roho. Na anajaribu kufanya kama alivyokuwa amezoea siku zote, anaona hamna kitu. Anaabudu kama alivyokuwa amezoea siku zote, anaona hamna kitu. Anaomba kama alivyokuwa anaomba siku zote, anaona hamna kitu. Anajitahidi kufunga kama alivyokuwa anafunga siku zote, anaona hamna kitu. Mazoea. Usimzoee Mungu mpendwa, usimzoee Mungu mpendwa, usimzoee Jehova. Yeye hazoeleki. Na mazoea ni level ya juu sana ambayo shetani anatumia kuangusha Wakristo na watumishi wengi wa Mungu. Kasome kwenye maandiko utaona hicho kitu. Jana tumeangalia Musa anaangushwa na mazoea. Hakufika nchi ya ahadi aliyokuwa anaiendea. Na tunaona mtu leo wa pili anaitwa Samsoni pia akaangushwa na Roho Mtakatifu akaondoka juu yake. Kwa sababu gani? Mazoea. Samsoni giant alikuwa anafanya miujiza ya kutosha, akaangushwa. Shetani haogopi miujiza unaofanya, haogopi. Kuna dhambi nyingine shetani hawezi kukufuata nazo, kwa sababu yaweza kuwa hiyo level umevuka, lakini kwa mazoea ni rahisi mno kukuangusha. Kwa mazoea ni rahisi mno kukuangusha. Ndio maana tukitazama kwenye ibada, kuna watu wengi wanakuja kanisani kwa sababu ya mazoea tu. Amezoea Jumapili kuja kanisani. Kuna watu wengine Jumatano wanakuja kwenye ibada kwa sababu wamezoea, kwa sababu wamezoea tu. Hawaji kumwabudu Mungu. Usifanye ibada yako kwa mazoea. Wengine wanatoa hata sadaka kwa mazoea tu, kwa sababu ndivyo tulivyozoea. Kwamba sisi kwetu tumezoea sadaka tunatoa 1000, tumezoea kutoa sadaka, ndivyo tulivyolelewa. Na ndivyo ilivyokuwa kwenye maisha yangu. Ndivyo ilivyokuwa kwenye maisha yangu. Nimezaliwa kanisani, nimekulia kanisani, nikalizoea kanisa, nikalizoea kanisa. Kwa nilikuwa naenda kanisani kwa sababu nimezaliwa tu kanisani. Nimezaliwa Pentekoste, nimekulia humo. Naenda kanisani kwa maana nimezaliwa humo. Nikaenda kanisani, wananiuliza kwa nini unaenda kanisani? Nikamwambia kwa sababu baba yangu na mama yangu ni wa Pentekoste, wanaenda kusali. Ndio maana na mimi ninaenda kanisani kusali. Na wengine wanaenda kanisani kwa sababu mume wake au mke wake anaenda kanisani.
Mwingine anaenda kanisani kwa sababu hana tu kazi siku hiyo, na mwingine anaenda kanisani kupeleka watoto wake tu. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi, natafuta kanisa la kusali. Nikamuuliza, kwa nini unatafuta kanisa la kusali? Akaniambia ni miaka kama 5 sijaenda kanisani. Nikamuuliza kwa nini? Na moyoni sijisikii vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wangu hawajanilea hivi. Wamenizoesha kwenda kanisani toka nikiwa mtoto. Mama alikuwa ananibeba mgongoni, anaenda na mimi kanisani. Mama alikuwa ananibeba mgongoni, anaenda na mimi kwenye maombi. Mama alikuwa anaomba namna hii, mimi niko mgongoni. Nimekuwa maisha yangu yote nimekuwa mtu wa kanisani, lakini nimefika Dar es Salaam, mtumishi wa Mungu, sijui hata mlango wa kanisa. Ni miaka mingi imepita sasa, natamani nianze kwenda kanisani kwa sababu ndivyo nilivyozoea. Nilimwambia tu jibu moja, kama ndivyo ulivyozoea basi hautakiwi kwenda kanisani, kwa sababu husukumwi kwenda kanisani kumwabudu Jehova. Unataka kwenda kanisani kwa sababu ya jinsi ulivyozoea. Ni mazoea ndio yanakusukuma uende kanisani. Ni sawa sawa na mtu ambaye amejizoesha hawezi kulala usiku pasipo kunywa maji. Sio kwamba anakunywa maji kwa sababu ana kiu, hapana, ndivyo alivyojizoesha. Kwa anakunywa maji kwa sababu ya mazoea. Nikwambia, ukienda kanisani kwa nia hiyo, ukienda kwenye ibada kwa nia hiyo, kwa sababu wazazi wako wamekuzoesha, huwezi ukamwona Mungu hata siku moja. Niambie mtumishi, nina kiu ya kumwabudu Jehova, nahitaji nikamwabudu Jehova. Hiyo ni nia njema. Lazima Mungu atusaidie tuishinde roho ya mazoea, kwa sababu roho ya mazoea inaangusha watumishi wakubwa kama wakina Musa, inaangusha watumishi wakubwa kama wakina Samsoni, kwa sababu ni ngumu kuiona, ni ngumu kuiona. Ukizini utajua nimezini na utatoka unalia, unaenda kutubu, lakini sio mazoea. Mazoea huoni kama mazoea yanakusumbua, huoni. Ni ngumu hata kutubu kwa kitu ambacho ukioni, ni ngumu. Na unashangaa, unaona matatizo na hujui yametoka wapi. Kumbe tumefungua mlango wa mazoea kwenye maisha yetu. Mazoea yanaleta mauti ya kiroho, mazoea yanaleta mauti ya kimwili. Tazama kilichomuua Musa jana tulivyokuwa tunaangalia, mazoea yakamuua. Tazama kuhani Haruni, he was a good guy, alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, mazoea yakamuua. Samsoni, he was a powerful man of God, ambao historia haijawahi kuwa kana mtu kama huyo, ambaye anamshika simba kwa mikono yake, anamchana vipande viwili. Ni mtu alikuwa amepakwa mafuta hujawahi kuona katika historia. Ni mtu alikuwa amepakwa mafuta hujawahi kuona. Ni ngumu kumwangusha huyu mtu, ni ngumu kumwangusha huyu mtu. Lakini kwa mazoea, giant mkubwa duniani akalala, akaanguka. Nikamwambia Roho Mtakatifu, mbona unanionyesha agano la kale tu? Ukinionyesha watu wa agano jipya, basi nitakuelewa vizuri zaidi. Kwa sababu sisi tuko agano jipya, hatuko agano la kale. Nahitaji unionyeshe mifano kwenye agano jipya nione, niweze kujifunza kitu. Akasema vizuri sana Innocent, nitakufundisha. Akaniambia fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5. Nifinyange, nifinyange, Fanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja. Bwana Mungu, ninakuja kwako. Unifanye kama upendavyo. Nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Nitengeneze, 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 unifanye kama upendavyo. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Okay. Kwa tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Tuanze mstari wa kwanza na kuendelea, lakini pia nitasoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 ili uweze kuelewa story ilitokea wapi. Tazama neno la Mungu linasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Mstari 33. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaleta thamani ya vitu vile vilivyouzwa. Mstari 35. Wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji. Mstari 36. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaleta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Mstari wa sura ya 5. Lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akaizuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Tazama hiki kitu. Katika Agano Jipya tunakutana na mtu ambaye anaitwa Anania na Safira. Wakina Petro walihubiri habari njema za wokovu. Roho Mtakatifu alitembea kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Ilifika kipindi mtu hahodhi mali yake, bali anauza anaipeleka kanisani. Tazama namna ambavyo Roho Mtakatifu alitembea kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Mtu anauza mali yake, nyumba, viwanja, wanapeleka kanisani. Ilikuwa ni uamsho ambao hujawahi kutokea, ulikuwa uamsho usiokuwa wa kawaida. Lakini tazama Anania na Safira, ndicho walichofanya. Na wao wakasema, na sisi tutauza mali yetu na tutachukua ile fedha tutaenda kuipeleka kwa Bwana, tumpe Bwana. Na walipoenda kuuza ile mali, rohoni kitu kikawaambia, hiyo hela ni nyingi sana kuipeleka kanisani. Roho ikawaambia hiyo hela ni nyingi sana kuipeleka kanisani. Mkate kidogo mweke kwa ajili ya mahitaji yenu. Yaweza kuwa watoto walikuwa wanahitaji nguo, yaweza kuwa watoto walikuwa wanahitaji sijui. Lakini wakakaa mume na mke, wakaongea, wakasema sasa cha kufanya tuikate hii inayobaki tutaipeleka kanisani, hii inayobaki tutatumia. Kwa sababu hakuna anayejua ni nani anajua.
Hakuna anayeona. Ni nani anaona? Hayupo. Ni watu wawili tu, mume na mke. Na hili jambo wote wamefanya kwa siri, kwa sababu mume hawezi kwenda kuambia kina Petro, mke hawezi kwenda kuambia kina Petro. La, wakaambizana twende kwa zamu. Tangulia we baba na mimi nitafuata. Wakafika kwa mitume. Walipofika, Anania alitangulia, akatoa ile hela. Kwa tusome sasa. Tazama hiki kitu. Akazuia kwa siri. Tazama hicho kitu Biblia inachosema. Aliuza mali, akaizuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Alizuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Hakuna aliyokuwa anaona. Mkewe naye akijua haya, kwa mwanamke naye pia alijua. Sasa hapa nakuonyesha, tazama matatizo ambapo huwa yanaanzia. Na tazama, hili ni Agano Jipya. Tazama hiki kitu. Kushiriki kwenye mambo mengine inaweza ikakuletea matatizo pia. Kuna matatizo ambayo tumeingia kwa sababu tulikuwa tunajua ukweli. Kuna matatizo mengine tunaingia kwa sababu tulishiriki na kutoa mawazo. Ndio maana huwa naogopa sana kumshauri mtu, naogopa sana. Ni kitu cha kutisha, kinaweza kukuingiza kwenye matatizo ambayo hukuwahi kutarajia kuingia. Ni vitu ambavyo vinaweza vikakuharibia, hujawahi kuona, vikakuingiza kwenye matatizo. Hata wewe unayefanya kazi serikalini au private, usiwe na haraka kazini kushauri watu. Ni bora unyamaze kimya. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo ukitia neno unashiriki kwenye vitu ambavyo havikuhusu, na madhara ya kosa lile ikianza kutafuna, itakutafuna na wewe wakati hukuhusika kwa namna moja ama nyingine. Ulihusika indirect, si moja kwa moja, lakini ulihusika. Kwa hata kama binti amekuja anakuambia, mama, nimepata ujauzito nje ya ndoa, kabla ya ndoa, nataka nitoe ujauzito. Ukashiriki hata kutoa wazo kumuonyesha na daktari wewe hospitali, umeshiriki, hiyo damu ya huyo mtoto italia kisasi juu yako. Usishiriki kwenye vitu ambavyo havikuhusu, utaingia kwenye matatizo ambayo hukuwahi kuingia. Wakati mwingine utakutana na changamoto huko mbele za Bwana, unalia, Bwana, mbona changamoto hii imenikuta? Na mimi sijawahi kukosea, sijakosea sehemu yoyote. Hili tatizo Mungu limeanzia wapi? Kumbe ulishiriki kutoa wazo kwa binti, ukamwambia huu ujauzito hauna baba, kautoe. Ukashiriki kumwaga damu ya mtu. Hiyo damu itakutafuna tu, itakuingiza kwenye matatizo. Damu ya mwanadamu mpendwa huwa hailii mema hata siku moja. Hakuna mtu ambaye amewahi kuuawa siku zote, awe ni mtoto wa mwaka mmoja au mtoto wa miezi 6 au miezi 3 au mwezi mmoja au wiki kadhaa. Hakuna mtu ambaye amewahi kuuawa damu yake ikaanza kunena mema isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Mwanadamu asili yake siku zote, mwanadamu akitendewa baya ni lazima alipiwe kisasi, lazima alipiwe kisasi. Mungu yupo tu atanilipia. Mungu ndivyo ilivyo mwanadamu asili yake. Akishindwa kusema Mungu yupo tu atanilipia, atalipa kisasi mwenyewe. Damu ya Yesu peke yake ambayo ilikuwa inalia, inanena mema peke yake. Kwa kama kuna makosa ambayo tumekosea huko nyuma, damu ya Yesu ikanene mema juu ya makosa yetu. Iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua, iwe ni kushiriki tulitoa hata wazo. Mungu aturehemu sisi, Mungu aturehemu tu. Wakati mwingine ndoa zinakuja kwetu, zinahitaji tuwashauri. Mtumishi wa Mungu tushauri hapa.
1 2 3 4, 1 2 3 4. Na wewe unakuwa ni chanzo, unatoa wazo, huyo mtu amwache mume wake, huyo mtu amwache mke wake. Unashiriki kwenye kitu ambacho hakikuhusu. Ni wakati ambao ilitakiwa tunyamaze tu kimya, tunyamaze tu kimya, tunyamaze tu kimya. Ndio maana unaweza kuona hata dini nyingine, hata wachungaji au mapadri na kadhalika wanaogopa kuingia kwenye hicho kitu. Mkamalizane serikalini. Haya mambo hatutaki kwetu. Mkamalizane huko, sisi tumeshindwa. Tumeshindwa kuwapatanisha, mkamalizane huko. Kwa nini hawataki kuingia kwenye matatizo ambayo hayawahusu? Usijiingize kwenye matatizo ambayo hayakuhusu. Usijiingize kwenye matatizo ambayo hayakuhusu. Kama huna neno ambalo Roho Mtakatifu ameachilia ndani yako, ni bora unyamaze tu kimya. Mwambie mpendwa, kwa jambo hilo nitakuombea, nitakuombea. Wakati mwingine mtu anakuja kuomba ushauri kwako. Mwambie fulani, mimi nataka kumuoa fulani. Nataka kumuoa fulani. Mwambie muoe tu na kadhalika. Na anakutana na changamoto kule. Lawama zinarudi kwako. Asingekuwa fulani, ushauri wa fulani, mimi nisingeingia kwenye changamoto hii. Asingekuwa fulani, nisingeingia kwenye changamoto hii. Ili tusiingie kwenye matatizo kama hayo. Mwambie tu mpendwa, nitakuombea, nitakuombea. Na Roho Mtakatifu atasema na moyo wako. Roho Mtakatifu atasema na moyo wako. Full stop. Kwa sababu kama Roho Mtakatifu hajaachilia neno ndani yetu, kwa nini tufunue vinywa vyetu tuseme wakati hatuna neno? Na hatuja confirm kwamba ni Roho Mtakatifu anasema na sisi. It's better tunyamaze tu kimya. It's better tunyamaze tu kimya kuliko kuruhusu mtu akaingia kwenye matatizo ambayo lawama itakuwa juu yako. Mungu mwana wa Daudi uturehemu. Sehemu yoyote ambapo tulimshauri mtu vibaya au tulihusika kwa jambo lolote kwa namna yoyote ile, kwa kujua au kwa kutokujua. Hivi ni vitu ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi kwenye moyo wangu. Ananitengeneza nibadilike. Innocent, badilika. Usifanye mambo kwa mazoea. Na wakati mwingine watu wanaweza kasababisha wewe ukosee. Wakristo wakasababisha wewe ukosee. Kwa maana wanaamini wewe ni mwana maombi mzuri. Wanaamini wewe ni mtumishi wa Mungu mzuri. Na wanaamini kwa 100% kwamba kwenye kinywa chako lazima Mungu atakuwa anasema na wewe muda wote. Lazima Mungu atakuwa anasema na wewe muda wote. Wanakuja kwako, mtumishi, niambie, hii biashara nifanye au nisifanye? Mtumishi, niambie, huyu ni mume mwema au si mume mwema? Mtumishi, niambie, huyu ni mke mwema au si mke mwema? Inaweza kuwa jana walikuona ulimwambia jambo fulani 1 2 3 4 5 likawa kweli. Anataka kesho umwambie kuhusu biashara ya kufanya, anataka kesho umwambie kuhusu eneo la ndoa. Kama una neno, mwambie sijui, sina neno la kusema, nitakuombea na Roho Mtakatifu atasema na wewe. Tumemzoea Mungu kiasi ambacho tumejikinai. Wakati mwingine vitu ambavyo Mungu hajatuambia tunasema Mungu ametuambia, Mungu ameniambia. Na unaenda kwa mtu, unajua ukisema Mungu ameniambia, unaona mtu ataogopa. Ambia Mungu ameniambia 1 2 3 4. Na moyoni mwako unajua si kweli, Mungu hajakwambia hicho kitu. Umejikinai kwa tamaa zako mwenyewe na kudanganywa. Unaenda kumwambia mtu Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, kumbe si kweli. Itakutafuna na kukuharibia maisha yako kabisa. Ndicho kilichowaua Anania na mke wake. Wakafanya vitu kwa siri, mume na mke chumbani, hakuna anayeona. Sasa tazama hiki kitu. Mstari wa 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Tazama Petro anachomwambia Anania.
Kwa nini shetani ameujaza moyo wako uongo na kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Ni heri umwambie rafiki yako uongo kuliko kumwambia Roho Mtakatifu uongo. Usimzoee Mungu hata kidogo. Mungu hazoeleki hata kidogo. Mungu sio shemeji yetu. Mungu sio dada yetu wala sio kaka yetu. Mungu hazoeleki hata kidogo. Ni heri umdanganye Innocent, lakini usimdanganye Mungu hata kidogo. Huyo Roho Mtakatifu ni wa kuogopwa na kutetemeka, kwa maana hata shetani naye hutetemeka mbele zake, hata mapepo nao hutetemeka na kuogopa mbele zake. Kwa hiyo tuendelee hapa tuone kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuizuia sehemu ya thamani ya kiwanja kwa siri. Mstari wa 4, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Tazama hiki kitu sasa nikuonyeshe hapa. Tazama hiki kitu nikuonyeshe hapa. Kipindi Anania na Safira wanamiliki kiwanja, kilikuwa cha kwao, hakikuwa cha Mungu. Na waliposema hiki kiwanja tutakitoa na thamani yake tutampelekea Jehova, hapo ndipo matatizo yalipoanzia, kabla kijauzwa. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Tatizo halikuanzia kilipouzwa. Tatizo kilianzia walipokuwa na nia na wazo la kukiuza kile kiwanja na kukitoa kwenye ufalme au kwenye kazi ya Mungu. Tatizo ndio lilianzia pale. Unaposema kanisani, nitatoa kitu fulani, nitatoa, kabla hujakitoa, unapokuwa umetamka nitatoa, sio chako tena, ni mali ya Jehova. Kabla hujakisema ni chako. Lakini unaposema kitu fulani, nitatoa kwa Jehova, si mali yako tena, ni ya Jehova. Kwa kikawa cha Jehova kabla kijauzwa, wakaenda wakatafuta mteja. Wanatafuta mteja kwa kiwanja cha Jehova. Wanatafuta mteja kwa kiwanja cha Roho Mtakatifu, sio chao tena. Walipopata hela, roho ya mazoea ikaingia katikati. Kwa sababu roho ya mazoea inaleta uongo. Roho ya mazoea inazaa dhambi nyingine. Roho ya mazoea ikamwambia hiyo hela ni nyingi sana. Kumbuka jana nilisema roho ya mazoea inaleta usahaulifu. Unasahau ulimwahidi Mungu nini. Inakwambia hii mali hii yote, mali hii yote ni yako. Kwa unaweza ukafanya unavyotaka, kumbe sio yako. Hii mali ni ya Jehova, haitakiwi kuguswa. Hata kama mtoto anadaiwa school fee, kama umeshasema ni ya Jehova, si yako. Ukigusa mali ya Jehova ukaweka kwenye school fee ya mtoto wako, utamuingiza mtoto wako kwenye matatizo ambayo hakutarajiwa kuingia. Unaelewa, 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 unaelewa. Haleluya, haleluya. Kwa aliposema hii mali ni ya Roho Mtakatifu, tutaitoa kanisani, sio yao tena. Tayari imeshakuwa ya Roho Mtakatifu. Kwa wao sio wamiliki tena. Roho Mtakatifu ndio mmiliki wa kile kiwanja. Roho ndio mmiliki wa ile fedha waliouza kiwanja. Wakakata, wakala. Walipoenda kwa Petro, Petro anamwambia hamnidanganyi mimi, bali unamdanganya Roho Mtakatifu. Anania akafa. Roho ya mazoea ikamuua mtumishi wa Mungu mzuri kanisani, kwa mazoea akafa. Akaja mke wake akaulizwa na Petro, je, Hii hela mlioileta ndio thamani ya kiwanja mlichouza? Mke wake akasema ndio. Akaambiwa, unamwambia Roho Mtakatifu uongo. Tazama hao watu wametoka kumzika sasa hivi mume wako. Amekufa. Na hicho kilichomtokea mume wako kitakutokea na wewe sasa. Akafa. Ili sio agano la kale, hii ni agano jipya. Akafa. Sasa hiyo ni mfano unatuonyesha ni wangapi ambao katika ulimwengu wa sasa wamekufa rohoni na kufa mwilini kwa sababu ya ahadi ambazo walizoziweka mbele za Bwana, na kwa sababu ya roho ya mazoea iko ndani yao, wakashumu hakuna anayeona, hakuna anayejua. Kwa sababu hata katibu aliyeandika aweza kuwa akasahau, hata mchungaji aliyeandika aweza kuwa akasahau, wazee wa kanisa wameandika aweza kuwa akasahau, mwenyekiti wa kina mama aweza kuwa ameandika akasahau. Yesu asahau. Ndio maana ukitazama hapa kanisani na huko wanaonitazama kwenye TV, ni watu wengi sana ambao wameahidi vitu vingi makanisani na hawajatenda hata leo. Na kila siku wako mbele za Bwana wanapiga makofi, wanasema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Kumbe roho za mazoea zimejaa ndani yao. Mungu anaona wewe ni mnafiki, wewe ni mnafiki. Ulipokuwa ni mgonjwa, unaumwa kitandani, mauti yako kwenye mwili wako, ukamwambia niitieni mchungaji aje niombee, niitieni mchungaji aje niombee, nitafutieni mtumishi wa Mungu aje niombee. Wakakutafutia mtumishi wa Mungu akaja kukuombea. Ukamwambia watoto wangu, ndugu zangu, watumishi wa Mungu, Mungu akiniponya nitamtumikia Mungu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Nitamtumikia Mungu kwa kuomba, nitamtumikia Mungu kwa kufagia kanisani, nitamtumikia Mungu kwa kudeki kanisani, nitamtumikia Mungu kwa kupanga viti kanisani, nitamtumikia Mungu kwa mali zangu na muda wangu, nitamtumikia Jehova. Yaweza kwa huyo mtumishi alikuwepo pale, akasema baba haina shida, mama haina shida, binti haina shida. Akaweka mikono juu yako, akasema Mungu uliye mbinguni, mtazame mama huyu, mtazame baba huyu, anakulilia wewe. Mtoe kwenye kitanda cha mauti hiki, mtoe kwenye kitanda cha mauti hiki, sikia maombi yake. Na ameweka nadhiri mbele zako, ameweka nadhiri mbele zako. Huyo Mungu anayejibu kwa moto na anayetimiliza nadhiri za watu kwa haraka, akatimiliza, na ghafla mtu anainuka kitandani mzima mpaka leo. Leo hata kanisani kwenye kupanga viti hatumuoni, hata kwenye kufagia kanisa hatumuoni, hata kwenye kuvuta vumbi hatumuoni. Ukimuuliza mama fulani uliahidi 1 2 3 4, baba fulani uliahidi 1 2 3 4, anakuambia niko busy na watoto wangu, niko busy na biashara zangu, niko busy kazini na kadhalika. Lakini aliahidi kwa kinywa chake mwenyewe. Na ghafla nashangaa roho ya mazoea ilivyo, inafungua milango kwa roho nyingine, inafungua milango kwa roho ya mauti, inafungua milango kwa roho ya magonjwa, inafungua milango kwa roho ya uharibifu. Unashangaa mtu anapata fedha hazijulikani zinakokwenda, watoto wanaumwa kila siku na hujui sababu ni nini, na hela zote ni hospitali, mafuta yanaishia hospitali na kadhalika vinaishia hospitali. Kwa nini? Mlango tuliofunguliwa mazoea. Usiwe na haraka kufungua kinywa chako mbele za Bwana. Usiwe na haraka kumwahidi Bwana chochote. Usimzoee Mungu hata kidogo. Hata kama jana ulimwahidi Mungu mbele ya madhabahu ukasema mchungaji fulani nitatoa 1 2 3 4, na hujatoa, na hakijatokea chochote. Usimzoee Mungu hata kidogo. Usimzoee Mungu hata kidogo, kwa sababu utaingiza familia yako, uchumi wako, ndoa yako kwenye matatizo ambayo hutaweza kuyasolve. Na utatafuta tatizo liko wapi, tatizo liko wapi, na hutaliona. Kwa nini umemzoea Mungu? Umemzoea Mungu, umemzoea Mungu. Alikuja binti fulani kwangu, alikuwa anatafuta kazi zaidi ya miaka 3 na kitu. Akaambia, mtumishi wa Mungu, namuomba Mungu anipe kazi, namuomba Mungu. Kila nikiapply hakuna mtu anayeniita wala anayeni shortlist.
Nimemwahidi Mungu, nimeweka nadhiri mbele za Mungu, nikipata kazi mshahara wangu wa kwanza wote ni wake. Kumbuka huyo mtu anaahidi kabla hajapata kazi. Kwa maana yake ule mshahara wake wa kwanza unakuwa wa Jehova kabla hajaukamata, haujaingia kwenye mkono wake. Tazama matatizo yanapoanzia kwenye kazi za watu. Unaweza kukuta mtu anazunguka ofisi hii leo, anafukuzwa kazi ofisi hii, ofisi hii, hadumu kazini na hajui chanzo ni nini, nadhiri alizoweka mbele za Bwana. Yule binti akaniambia, nimeweka nadhiri mbele za Bwana kwamba nikipata kazi tu mshahara wangu wa kwanza utakuwa wa Jehova, mshahara wangu wa kwanza utakuwa wa Jehova. Mungu akasema okay, sawa, haina shida, jambo dogo kwangu. Haikupita muda, binti akanipigia simu, mtumishi, nimeitwa kwenye interview. Akaenda. Alipoenda akapata ile ajira. Alipopata, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwaka ukapita, mwaka wa pili ukapita, anaendelea kazi yake kwa amani. Alipopata mshahara wake wa kwanza akakumbuka, ninaishi nyumbani, sasa nitakaaje nyumbani wakati nimepata kazi? Huu mshahara wangu nitaenda kupanga, tanunua na vyombo vya kuanzia. Alipopata ile hela akaenda akafanya alichokuwa anakusudia. Akapanga, akanunua vyombo alivyokuwa anataka kununua, akanunua akaweka ndani, akawa na amani ndani ya moyo wake. Kile alichokuwa anakitafuta amekipata, kazi amepata, na kupanga amepanga, ametoka nyumbani, amenunua na vyombo kadhaa kwenye nyumba yake. Lakini kumbuka hela alizotumia zilikuwa zimewekwa wakfu kwa Bwana. Zilikuwa zimewekwa wakfu kwa Bwana, hazikuwa zake. Tazama mtu anapoanza kuingia kwenye matatizo. Amekaa ndani kwenye ile nyumba mwezi mmoja, akaanza kukabwa usiku halali. Akaanza kupata maruerue usiku. Hajakaa vizuri, akafukuzwa kazi. Akasema, mtumishi, kazini nimefukuzwa leo. Nikamuuliza, umekosea kosa gani? Akasema hata sijui. Bosi ameniambia atanilipa mwezi mmoja na kadhalika, basi mwezi uliobaki. Sijui nini cha kufanya, sijui nini cha kufanya. Mtumishi, tuombe nirudi kazini, tuombe nirudi kazini. Mimi nilikuwa nimeshasahau hayo mambo. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Hamna kilichotokea. Binti akaanza kuumwa. Ile hela, ule mshahara wa mwezi aliopewa kazini, akaanza kuutumia kwenye matibabu, akautumia kwenye matibabu, akautumia kwenye matibabu, ule mshahara ukaisha. Kwa sababu alikuwa amepanga kwamba kwa sababu amemtoa kazini, ule mshahara wake aweze kuanzisha hata kibiashara kidogo, aweze akute anafanya kimsaidie kupata hata hela ya chakula na kadhalika. Akaugua, hela yote ikaishia hospitali. Tunaomba na mtu, tunaomba na mtu, hakuna hata kinachotokea. Akanasema, mtumishi, mimi Mungu nimemkosea nini? Mbona sijadumu kazini? Huyu Mungu nimemkosea nini? Huyu Mungu nimemkosea nini? Na mimi nikamwambia Mungu, huyu binti amekukosea nini? Huyu binti amekukosea nini? Huyu binti amekukosea nini? Mbona Mungu namtenda namna hii? Mbona Mungu namtenda namna hii? Mbona Mungu namtenda namna hii? Basi kama ni kazi, basi asipate, lakini mponye afya yake Mungu, mponye hata afya yake. Mateso anayopitia ni makubwa mno, Mungu mponye afya yake. Roho Mtakatifu akaniambia, Innocent, usimwombee huyo binti. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia matatizo haya yameingia kwenye maisha yake kwa sababu alikula vitu vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya Jehova. Nikaogopa, nikarudi nyuma, nikasema ndio maana Biblia inasema hivi, usiwe haraka kuweka mikono kwa watu. Siwezi kuelewa hicho kitu. Narudia tena. Paulo anamuonya Timotheo, anasema unapoombea watu usiwe na haraka kuweka mikono kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaingilia eneo ambalo Roho Mtakatifu yuko kazini, anajua anachokifanya. Kwa Roho Mtakatifu aliponiambia nikashtuka, nikasema amekula vitu vilivyowekwa wakfu.
Ni vitu gani hivyo vilivyowekwa wakfu? Roho Mtakatifu akaniambia muulize. Nikamuuliza, mimi sielewi vitu vilivyowekwa wakfu ni vitu gani? Na yeye namuuliza haelewi. Nikamwambia Roho Mtakatifu, hatuelewi unamaanisha nini? Vitu vilivyowekwa wakfu ni vitu gani? Akaniambia vitu vilivyotengwa kwa ajili yangu, vilivyotengwa kwa ajili yangu. Nikasema Roho Mtakatifu, sielewi huyu binti amefanya nini? Muulize mshahara wake wa kwanza alioahidi kwenye madhabahu aliufanyia nini? Nikamuuliza yule binti, akaanza kulia, akasema mtumishi, ni kweli nilimwahidi Mungu 1 2 3 4 na sikutimiliza, sasa nifanyeje? Nikamwambia Roho Mtakatifu ananiambia ulikula vitu vilivyowekwa wakfu. Sasa mtumishi, nifanyeje? Nikamwambia tuombe toba, tuombe toba. Tukaanza kuomba toba, kumlilia Bwana Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, mkumbuke binti huyu, mrehemu binti huyu, mrehemu binti huyu, mrehemu binti huyu. Ndicho kilichomtokea Anania na Safira. Walikula vitu vilivyowekwa wakfu kwa vinywa vyao wenyewe. Ndio Biblia inasema hivi, uzima na mauti vipo katika uweza wa ulimi. Maisha yako unayajenga kwa kinywa chako, maisha yako unaharibu kwa kinywa chako. Unapokuwa na matatizo na shida, unaumwa, unatafuta kazi, unatafuta biashara, ufanye vizuri kwa biashara, usiwe na haraka kuahidi mbele za Bwana, usiwe na haraka kuahidi mbele za Bwana hata siku moja. Ukiona maumivu ndani ya moyo wako, usiwe na haraka kumwahidi Mungu, usiwe na haraka kuahidi Mungu, utajiingiza kwenye matatizo. Ukiwa umefurahi sana, Mungu amekutenda, amekufurahisha, usiwe na haraka kumwahidi Mungu, usiwe na haraka kumwahidi Mungu, usije ukaingia kwenye matatizo ambayo huwezi kutoka. Kama huna, kaa kimya, hakuna atakaye kuhukumu, kuliko kuahidi mbele ya madhabahu na usitoe. Na wakati mwingine moyoni unafahamu kabisa moyoni kwamba hiki ninachoahidi mbele za Bwana sitatoa, namfurahisha mchungaji Morris. Wakati mwingine unaahidi kitu na unajua moyoni mwako hiki kitu sitatoa, lakini namfurahisha mwenyekiti wa kina mama, namfurahisha mwenyekiti wa kina mama. Hatuko hapa kwa ajili ya kuwafurahisha wanadamu. Hatuko hapa kumfurahisha Pastor Morris. Hatuko hapa kumfurahisha mwenyekiti wa kina mama. Tuko hapa kumfurahisha Jehova peke yake. Tumeingia kwenye matatizo, uchumi wetu umeingia kwenye matatizo, watoto wetu wameingia kwenye matatizo na shida za kila aina. Mauti yameingia kwenye familia zetu. Kwa nini? Kwa sababu mazoea yameingia ndani yetu. Mungu wa mbinguni aturehemu. Mungu wa mbinguni aturehemu. Mungu wa mbinguni aturehemu. Mungu wa mbinguni aturehemu. Roho Mtakatifu akawa anasema na mimi hivyo vitu. Anasema hivi vitu Innocent vinatakiwa vitoke ndani ya moyo wako. Hivi vitu Innocent vinatakiwa vitoke ndani ya moyo wako. Ili uweze ukaniona nikiwa halisi kwenye maisha yako. Hivi vitu vitoke ndani ya moyo wako. Hakuna kitu ambacho wanaogopa kama kumwahidi mtu. Hakuna kitu ambacho wanaogopa kama kuahidi mbele ya madhabahu. Malaika wapo wananitazama. Roho Mtakatifu yupo ananitazama. Na Mungu Jehova yuko ananitazama. Anakutazama namna hii. Naahidi Baba, Baba, nitakufanyia 1 2 3 4 5 na nisifanye. Roho Mtakatifu akaniambia, Innocent, huu ujasiri wa kufanya hivi mmeutoa wapi wanadamu? Mmeutoa wapi wanadamu? Mmeutoa wapi wanadamu? Nikasema Mungu wangu, sijui ulipotoka, sijui ulipotoka. Roho Mtakatifu ananiambia, hata huyo Jehova Mungu hamuheshimu. Hamumuheshimu yeye. Hamumuogopi yeye. Mungu tusamehe sisi watoto wako. Mungu tusamehe sisi watoto wako. Mungu tusamehe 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 watoto wako. Wakati mwingine roho ya mazoea inakwambia ukionekana hujatoa sadaka, hujatoa mchango fulani, ukionekana hujatoa, watakusema vibaya.
Utaonekanaje? Bora uhaidi hata usitoe. Roho ya mazoea inakuambia hicho kitu. Mbona mchango fulani uliahidi? Mbona sadaka fulani uliahidi? Na hujatoa. Hakuna kilichotokea. Fanya tu. Hakuna kilichotokea. Usisikilize hiyo sauti. Usisikilize hiyo sauti hata kidogo, hata kidogo. Kwa kuonyesha katika kitabu cha Mhubiri hapa tumalizie sasa. Yes, Lord Jesus. Oh, hallelujah. Oh, Santa Kabashea. Worabasakata basaya. Tusome kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5. Yes, Lord. Na uweza ni wewe. Mungu mwenye nguvu. Ni wewe. Wa kuabudiwa ni wewe. Yes, Lord. Ni wewe. Wa kuabudiwa ni wewe. Yes, Lord. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye na uwezo ni wewe. Yes, Lord. Kwa tusome kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema hivi. Lakini mwisho wake, kitabu cha Mhubiri sura ya 4, kitabu cha Mhubiri sura ya 4, sura ya 5 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawai. Tazama neno la Mungu linasema hivi: ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Tazama neno la Mungu linachosema. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoweka nadhiri. Na afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Afadhali usiahidi kuliko kuahidi afu usiondoe. Ndio maana Sulemani anatuambia hapa, wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Kwa maana hao ambao wanaweka nadhiri na wasiondoe, Sulemani ameita ni wapumbavu. Yule mtu ambaye anaahidi mbele za Bwana na asiondoe, Sulemani anamuita huyo mtu ni mpumbavu. Anasema naye Mungu hawi radhi na wapumbavu. Ye Mungu hawi radhi na wapumbavu. Ye Mungu hawi radhi na wapumbavu. Maanake haonee aibu wapumbavu, atashughulika nao. Anaendelea mbele, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka na usiondoe. Ni afadhali kutokuweka nadhiri kuliko kuweka na usiondoe. Ngoja tuangalie kitabu cha Mhubiri, Mithali 20:25. Kitabu cha Mhubiri. Tumalizie sasa, tuombe sasa, muda wetu umetukimbia kidogo. Kitabu cha Mhubiri, Mithali 20 mstari wa 25. Mithali 20:25. Nitasoma tafsiri ya Biblia Habari Njema, imeandika mstari huu vizuri kwa lugha rahisi zaidi. Biblia inasema hivi: ni hatari kusema kwa mzaha, ni hatari kusema kwa mzaha. Usiahidi kumpa Mungu kitu bila kufikiri. Tazama hicho kitu. Ni hatari kusema kwa mzaha. Anatuonya kwamba ni hatari kusema kwa mzaha. Ni hatari kusema kwa mzaha. Akaweka mabano. Usiahidi kumpa Mungu kitu bila kufikiri. Biblia inasema hivi, usiahidi kumpa Mungu kitu bila kufikiri. La sivyo utaanza kusikitika baada ya nadhiri yako. Usimwahidi Mungu pasipo kufikiri.
Usimwahidi Mungu pasipo kufikiri. Kwa nini? Kwa sababu baadaye utaanza kusikitika. Lakini mwanzoni ametuonya kwamba ni hatari. Ni hatari kusema kwa mzaha mbele za Mungu. Usizoee madhabahu. Usimzoee Mungu hata kidogo. Usizoee madhabahu. Usizoee Mungu. Hata kama ulikuwa umezoea kufanya jambo fulani siku zote mbele za madhabahu na hakuna kinachotokea. Inaweza kuwa vingine ulikuwa unafanya kwa siri, hakuna anayekuona na hakuna kinachotokea. Usizoee madhabahu, kwa sababu mwisho wake inaweza kukutokea kilichomtokea Anania na Safira. Tusimame juu sasa tuombe. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Ngoja tutumie dakika chache, kama dakika 5 10, tuombe. Ndio tumetukimbia kidogo, dakika 5 tumalize tuombe. Twende mbele za Bwana. Kitu chochote ambacho tulishiriki, haweza kuwa tulitoa wazo fulani au tulimpa mtu ushauri fulani na ukamuingiza kwenye matatizo, na yule mtu aweza kuwa anatulaumu na kadhalika. Twende mbele za Bwana tumwambie Mungu wa rehema, turehemu. Kama iweza kuwa kuna nadhiri ambayo uliweka mbele za Bwana na unafahamu hukuiondoa, na unafahamu kabisa sikuondoa. Inaweza kuwa roho ya mazoea ilikuwa imekutafuna, imekutafuna, imekutafuna. Umezoea madhabahu. Ulimzoea Mungu kwa kiasi kisichokuwa cha kawaida. Twende mbele za Bwana tumwambie Mungu wa rehema, sehemu yote nilipoahidi na kuweka nadhiri na sikuitimiliza, mwana wa Daudi unirehemu. Twende mbele za Bwana tuombe sasa. Mwana wa Daudi unirehemu. Mwana wa Daudi unirehemu. Mwana wa Daudi unirehemu. Sehemu yoyote nilipoweka nadhiri, sehemu yoyote nilipoweka nadhiri, sehemu yoyote nilipoweka nadhiri na sijaitimiliza, mwana wa Daudi unirehemu. Mwana wa Daudi unirehemu. Mwana wa Daudi unirehemu. Endelea kuomba rehema. Endelea kuomba rehema. Endelea kuomba rehema. Sehemu yote uliweka nadhiri na hukuiondoa, na hukuiondoa kwa sababu moja au sababu nyingine. Nenda mbele za Bwana, omba rehema. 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 Inaweza kuwa na jambo hilo lilifungua mlango wa kuingiza matatizo kwa familia yako. Inaweza kuwa jambo hilo lilifungua mlango wa kuingiza matatizo kwenye ndoa yako, kwenye afya yako, kwenye biashara yako, kwa watoto wako, kwenye uzao wa tumbo lako. Nenda mbele za Bwana, omba rehema, omba rehema. Mwambie Bwana Yesu, sehemu yoyote nilipoahidi, sehemu yoyote nilipoweka nadhiri, Yesu, sehemu yoyote nilipoweka nadhiri na sikuiondoa, Mungu wa rehema, unirehemu mimi, unirehemu mimi, unirehemu mimi, unirehemu mimi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Chukua dakika chache omba. Chukua dakika chache omba rehema. Chukua dakika chache omba rehema. Chukua dakika chache omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Omba rehema, omba rehema, omba rehema. Rakosakatabasaya. Rakotokozakatabasaya. Rokosakatabasaya. Rakosokotokozakataba.
Rako sakatabasea. Rako sakatabasaya. Roko sakatabasea tarando. Roko sakatabasaya. Roko sakatabasaya. Roko sakatabasaya. Roko sakatabasaya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Inaweza kuwa kuna mtu ulimwahidi kwamba fulani nitakusaidia kwenye eneo fulani, fulani nitakusomesha, fulani nitakusaidia kwenye eneo hili, na hukutimiliza jambo hilo. Ulimwahidi fulani nitakupa mtaji, fulani nitakusaidia 1 2 3 4. Uliahidi mshahara wako wa kwanza utatoa kanisani. Uliahidi ukipata mtaji wa kwanza, faida ya kwanza kwenye biashara yako, uliahidi utatoa mbele za Bwana na hukutimiliza. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, mwana wa Daudi, ni rehemu, mwana wa Daudi, ni rehemu, mwana wa Daudi, ni rehemu. Endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema. Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Huu ni wakati wa matengenezo. Roho Mtakatifu anatengeneza watu wake. Roho Mtakatifu anatengeneza kanisa lake. Huu ni wakati wa matengenezo. Huu ni wakati wa matengenezo. Huu ni wakati wa matengenezo. Roho Mtakatifu anatengeneza watu wake. Roho Mtakatifu anatengeneza watu wake. Roho Mtakatifu anatengeneza watu wake. Wewe jiachie tu mbele zake. Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa. Niko hapa, unirehemu. Mwana wa Daudi, nirehemu mimi, nirehemu mimi. Endelea kuomba. Zakatabasaya. Rako zakatabasaya. Endelea kuomba rehema. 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 Inaweza kuwa ulikuwa na mzaha kwenye ibada. Inaweza kuwa ulikuwa na mzaha kwenye madhabahu ya Bwana. Inaweza kuwa ulikuwa na mzaha unapokuwa mbele za Bwana. Ulikuwa na mzaha ulipokuwa mbele za Bwana. Mwambie Bwana, mwana wa Daudi, unisamehe, unisamehe kwa mazoea, unisamehe kwa mizaa mbele ya uso wako. Unisamehe, unisamehe mwana wa Daudi, unisamehe mimi, unisamehe mimi, unisamehe mimi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu wa rehema, tusamehe watoto wako, tusamehe watoto wako. Tumekuwa na mzaha kwenye madhabahu yako. Tumekuwa na mzaha kwenye uwepo wako kupitiliza. Mwana wa Daudi, tusamehe, tusamehe, tusamehe. Tusamehe sisi. Tusamehe. Endelea kuomba toba. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Huu ni wakati wa matengenezo. Roho Mtakatifu anatengeneza kanisa lake. Roho Mtakatifu anatengeneza watu wake. Endelea kuomba toba. Mwambie mwana wa Daudi, nirehemu mimi, nirehemu mimi, nirehemu mimi, rehemu mimi. Omba rehema kwa ajili ya familia yako. Mwombe rehema mume wako, mke wako, watoto wako, wajukuu wako. Sehemu yote walipokuwa ni mizaa kwenye ibada, sehemu yote walipokuwa na mizaa kwenye uwepo wa Bwana, walipoahidi hawakutimiliza kwenye uwepo wa Mungu na kadhalika. Mwambie mwana wa Daudi, msamehe mume wangu, msamehe mume wangu. Msamehe kwa nadhiri alizoweka na kutimiliza. Msamehe mke wangu kwa nadhiri alizoweka mbele ya uso wako na kutimiliza. Msamehe, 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 msamehe. Samehe watoto wangu. Simama mbele za Bwana kwa ajili ya watoto wako. Simama mbele za Bwana kwa ajili ya familia yako. Simama mbele za Bwana kwa ajili ya ukoo wako. Simama mbele za Bwana kwa ajili ya taifa lako. Mlilie Bwana, mlilie Bwana kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya uchumba wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya biashara yako. Omba rehema. Rabasakataba. Rakasakatabasaya. Rakasakatabasaya. Rakosakatabasaya. Rakosakatabasaya. Roko zakatabasaya. Reko zakata. Zehira sohorabasaya. Riko santa kabazea. Yes, Lord. Yes, Lord. Endelea kuomba rehema. Ombe rehema watoto wako. Kuna magonjwa mengine yanaingia kwenye familia kwa sababu tulifungua milango kwa roho ya mazoea. Mwambie Bwana rehemu. Bwana rehemu watoto wangu. Rehemu watoto wangu. Rehemu watoto wangu. Kuna matatizo mengine yanakuta ndoa zetu kwa sababu ya mazoea. Kwa Sababu ya mazoea. Mwambie Bwana, kumbuka rehema kwenye ndoa yangu, kumbuka rehema kwenye biashara yangu, kumbuka rehema kazini kwangu, kumbuka rehema kwenye afya yangu, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Endelea kuomba. Rosa katabasaya, roko zakatabasaya, reko zakatabasaya, rakasakapasaya. Oh, haleluya. Asante Bwana Yesu. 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 Mshukuru Bwana Yesu sasa. Mwambie Yesu asante kwa kunirehemu. Asante Bwana Yesu kwa kunirehemu. Asante Bwana Yesu kwa rehema zako. Asante Bwana Yesu kwa rehema zako. Mwambie Yesu asante kwa rehema zako. Asante Bwana Yesu kwa rehema zako. Asante kwa rehema zako. Asante Bwana wa Daudi. Mwana wa Daudi, asante kwa rehema zako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa rehema zako. Oh, haleluya. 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 Unanisikiza kwenye redio yako, unanitazama nyumbani, na hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako tuombe sala ya toba. Hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wakati wa kuja Bwana Yesu umewadia, yu karibu. Ni hatari kufesi kifo, kufesi mauti pasipokuwa na Yesu. Ni hatari kupambana na mauti pasipokuwa na Yesu. Ni hatari kuliko unavyoweza kufikiri. Na wakati wa wokovu Biblia inasema ni sasa. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, halafu ombe sala ya toba hii pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Unitakase na kuniosha kwa damu yako. Nioshe kwa damu yako Bwana Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kunitakasa na kuniosha kwa damu yako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana ambao umempokea Bwana Yesu. Ubarikiwe sana. Amina.